Okay, mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media? I hope uko poa, si ndio? Leo ni Jumanne, Tuesday. Tuesday bwana, huwa tunakuwa tuna film focus ndani ya Gala Vibe ya Galaxi Media, si ndio? So nimekuja hapa tupige story kidogo juu ya masuala mazima ya movie, tujue ni movie gani ambayo inaendelea huko nje, ni movie gani ambayo ina trend sasa hivi, movie gani ambayo nikikupa utaenda kuiangalia, utaenjoy, uta refreshment, lakini pia uta nikumbuka. By the way, mimi kwenye kiti hapa naitwa Jojo TZ, ndo nimekaa nataka nikupe story zima za kuhusiana na masuala mazima ya movie, nikuletee movie ambayo inafanya vizuri sasa hivi kwenye industry ya filamu. So leo bwana, nimekuja na moja kati ya movie nzuri sana ambayo imeanza kufanya vizuri tangu mwaka 2021. Hii ni series ambayo ilikuwa ikionyesha katika moja ya kituo ama television huko nchini Marekani, lakini tayari wamekwisha ziachia series kwa kuweza kuuzwa duniani kote. Movie hii bwana wanaita Yellow Jacket. Yellow Jacket inaelezea wasichana kadhaa, makundi la wasichana ambao walikuwa wanajihusisha na masuala mazima ya soka. Ina maana ilikuwa ni timu hii ya mpira. So ilikuwa ikisafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini kwa bahati mbaya ikapata ajali. Ilipopata ajali ikajikuta imedondokea katika moja kati ya pori kubwa sana ambalo lilikuwa linafanya vitu vya kutisha, mauaji, wakawa wanauana wao kwa wao, lakini pia viumbe vya ajabu vikawa vinawatokea. So kila mmoja akawa akiishi kwa ajili ya kuweza kujinasua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Movie nimekwambia imeanza kuigizwa mwaka 2021, lakini mpaka leo bado inaigizwa. Mwaka 2021 ilitoka season 1, 2023 ikatoka season 2, 2024 ikatoka season, I mean 2025 imetoka season 3, lakini movie hii inatarajiwa kutoka mpaka season 4 ama series 4, naweza nikasema hivi, naweza nikasema hivyo. So movie hii ni nzuri. So wanadada hawa baada ya kupata ajali na kuendelea kupambana, kila mmoja kuwa anajinasua kutoka sehemu nyingine, wakajikuta tayari wamekwisha shinda na kurudi katika nchi zao ama katika nchi yao. Lakini story hii ilikuwa inaelezea miaka yao 1999 iliyopita. Nadhani unaelewa movie za stories. So kwa miaka hii ambayo hiyo ndo season 3 ambayo imetoka Februari 2025, ndo inawaelezea sasa jinsi ambavyo wanaishi kwa wasiwasi kwa sasa hivi, kwa sababu vile vitu vinakuwa kama vina remind kwenye vichwa vyao, wanakuwa wanatokewa na vitu ambavyo walikutana navyo huko polini walivyokuwa wakipambana kujinasua, na ni kitu ambacho walikaa nacho siri kwa muda mrefu tangia season 1, season 2, season 3. Sasa ndo vitu hivyo vinaanza kama kuja, ambayo imetoka mwaka huu 2025. Ni moja kati ya movie nzuri sana, ni naweza nikaiita ni adventure movie, lakini pia ni stories movie ambayo unaweza ukakaa ukaenda ukaangalia. Ni movie ambayo imetoka muda mrefu, lakini mpaka sasa hivi bado inaendelea kuonyeshwa, na mpya imetoka Februari mwezi wa pili mwaka huu 2025. Kwa hiyo ukienda ukaitafuta utakuwa umetisha. Mimi hapa naitwa Jojo TZ na hii ni Galaxi Media. Hii ni Gala Vibe ya Galaxi Media. Hakikisha una subscribe, una share, una like, una tufollow kwenye mitandao yetu yote ya kijamii. Utakuwa umetisha. Tukutane baadaye.